Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena ili tuendelee kuzungumza yale ambayo yametendeka. Ninakuomba muniruhusu tuzungumze kwa njia ya audio kwa siku chache tu. Habari ambazo zinanifikia ni kwamba serikali imeweza kufunga kampuni 231 kwa sababu currently as we speak 116 zimefungwa completely. Alafu serikali imeweza kusema kwamba in the next 3 months watafunga 115 more companies, bringing a total of 231 companies. Sikiliza hizi taarifa. While the economy continues to bite, more Kenyans have been rendered jobless after the government announced the dissolution of 116 companies. In a Gazette notice dated January 3rd, Registration of Companies, Registrar of Companies Joyce Koech notified Kenyans that the companies dealing in different products and services have ceased to exist as businesses. Unasikia hapo? The Registrar of Companies did not reveal the reason why the companies had been dissolved. The full list of the dissolution, the full list of the dissolved companies may be found on January 3rd issue of the Gazette Notice number 94 from page 16 to page 19. Taarifa hizo zikaendelea hivyo ama zikaendelea hivi ndifo ama ndiposa tuweze kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. In the same notice, Joyce Koech warned 115 more companies, informing them that they could be dissolved within the next 3 months. So tayari amekwisha wapea ilani kwamba kwa miezi mitatu ijayo atafunga kampuni zingine 115. The Registrar of Companies has invited anybody with any objective to the intended dissolution to prevent themselves with reasons and evidence as to why they should not be dissolved. Naelewa wapenzi watazamaji. The solution of the 231 companies will see many Kenyans suffer either directly or indirectly, especially those whose livelihoods depends on the companies. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ukisikiza hizo kampuni 231 ambazo zimeweza kufungwa mwaka huu, mwaka 2025, imagine January 3rd, wewe umepiga hesabu kwamba katika kampuni ambayo unafanya kazi utakuwa maybe unapata kipato chako kidogo, unasaidia familia hapa na pale, maybe kulipa karo, maybe kujenga nyumba, maybe kusaidia wazazi. Unaelewa kipindi ambapo wazazi wamekusomesha, itafika kipindi ambapo na wao wanataka uweze kuwasaidia. Maybe umeweza kuwapangia kwamba utawajengea mwaka huu. Tarehe 3 unashtukia kwamba kampuni 231 zimefungwa. Na hizi kampuni ni wanadamu walikuwa wanafanya kazi pale. There are those people who are depending the salary directly, and there are those Kenyans who are depending on that company indirectly.
Wacha niweze kukufunza hivi, japo hatuonani. Wale ambao wanategemea kampuni hizi ambazo zimeweza kufungwa directly ni wale ambao wameajiriwa, wanafanya kazi, at the end of the month wanapokezwa mshahara wao. Those are Kenyans that depend the company directly. And those who are depending on those companies indirectly ni wafanyabiashara. Iwe unauza mtumba, unauza mkate, unauza chumvi, unauza unga wa kupika, unakata mboga, unauza exercise books, you are depending indirectly from those companies that have been dissolved. Kwa sababu yule mfanyakazi anafanya kazi, at the end of the month anapewa kitu kidogo chake, anakuja ananunua kitu kutoka kwa duka lako, wholesale yako, so you are depending on that company indirectly. Kampuni inamlipa, kampuni inalipa mfanyakazi, mfanyakazi anakuja ananunua kutoka kwa duka lako. Kumaanisha we have two sectors of Kenyans that have been affected, the worker and the sellers. Kampuni hizi 231 zinafungwa kipindi ambapo katika taifa letu la Kenya hamna kazi. Na nielewa wapenzi watazamaji, Wakenya wakijaribu kuuliza serikali, jamani, jaribu kuunda kazi Wakenya wafanye. Ukionekana ukiuliza serikali unda kazi, unakujiwa. Kama hawa Gen Z ambao wamekamatwa, unajua hawa Gen Z ambao wametekwa nyara, unajua ni kwa sababu wanaitisha serikali iweze kutoa kazi. Serikali itaki mtu mwenye anazungumza ukweli. Nipo mafichoni kwa sababu nilipatana na Subaru outside our studio office, na hiyo Subaru iliponiona hivi inawasha engine. So you do not need a rocket science uanze kuuliza hii Subaru ilikuwa inafanya nini, imekuona imewashwa, imeanza kugeuka, unafanya nini? First of all unatoroka. You do not need a rocket science, ladies and gentlemen. Tukiuliza kazi, tukiambia serikali ukweli, jamani, unda ajira, serikali itaki kusikia hayo. Kitu ambayo inafanya inafunga makampuni, kitu ambayo inafanya inafunga makampuni, Wakenya wanabaki jobless. So kipindi ambapo Wakenya wameweza kukosa kazi ama kipindi ambapo Wakenya wamefutwa kazi kutoka kwa hizi kampuni 231 ambazo zimeweza kufungwa, where do you want them to go? Automatically, most of them, they are going to demand jobs from the government. Serikali isipowapea kazi wataandamana. Number 2, wengine wataenda kukaa wezi. Alafu serikali itaanza kusema kwamba Wakenya wamekaa wezi. Wezi wamekuwa wezi kwa sababu hamna kazi. And I'm not advocating kwamba Wakenya tukue wezi. Ona sasa makampuni 231 zimeweza kufungwa. Makampuni 231 yameweza kufungwa na wananchi wataenda kukosa kazi. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Serikali inafanya vizuri kweli kufunga makampuni 231, wananchi wataenda kukosa kazi kipindi ambapo nchini mwetu ama nchini Kenya hatuna any form ya kuunda ajira. Wakenya wanalia hakuna ajira.